Wakati Kevi anaelekea kumuoa Loveness, by the way anaelekea kuishinda vita dhidi ya adui yake ambaye ni Dennis Msaliti. Bana, katika upande mwingine bana anaonekana Latifa akiwa na mama yake, huku akiwa anazungumza, akiwa anatema cheche kwamba huu ndo muda sahihi wa kwenda kulinasa penzi la mtoto wa bosi. Hasa mpenzi mtazamaji, unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza? Je, Kevi atakubali kumwoa Latina na kumwacha Loveness ama vipi? Mpenzi mtazamaji, acha komenti yako, wewe upo pande gani? Maana kila mtu anajinadi kwa Kevi. Latifa anatuambia kwamba yeye ametumia muda wake sana kuhakikisha anampambania Kevi mpaka anaipata kampuni. Lakini by the way Loveness naye anajinadi kuwa na nafasi yake. So mpenzi mtazamaji, unaweza ukaacha komenti yako, wewe upo pande gani? Upo pande wa Loveness ama Latifa? Lakini mpenzi mtazamaji, wakati unaacha komenti yako ni kusii usisahau kubonyeza alama neno subscribe. Yaani usisahau kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza maneno meusi subscribe. Ukibonyeza alama neno subscribe, basi sisi tutapata taarifa kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao umekuwa ukifuatilia movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. So nikusihi mpenzi mtazamaji, tukutane wakati mwingine panapo majaliwa, lakini muhimu zaidi ni kufanya jambo moja, kubonyeza alama neno subscribe na kuacha komenti yako. Wewe unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza? Maana mwanzoni tulikuwa tunashuhudia vita ya Christina dhidi ya Loveness, lakini nao tunakwenda kushuhudia vita mpya kati ya Latifa na Loveness. Sasa nadhani kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza? Loveness atachomoa ama vipi? Maana hapa tunakwenda kushuhudia wanawake watatu wanalipambania penzi la mtoto wa bosi. Je, ni nani atakwenda kulinasa penzi la mtoto wa bosi kati ya Loveness, Christina, by the way, Latifa?